Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ikibana, fuko likibana, mwenendo wa damu kwenye fuko, kwenye zalio, ina maana lishe itakuwa kwenda kwa mtoto itafanya nini? Itafanya nini? Itapungua. Kwa sababu si mishipa inabana ili mtoto asipigwe na presha kubwa. Lakini kubana kwa ile mishipa kunapelekea lishe kwa ule mtoto kupungua. Lishe ya mtoto ikipungua, mtoto akikosa lishe manake itakuwa kwanza anadhoofika, au sio? Pili atakuwa hawezi kukua. Kama alikuwa anakuwa vizuri, bado utamwona mtoto kakita yuko hapo hapo. Alafu anasinyaa. Ile tunaita IUGR, Intrauterine Growth Restriction. Kupungua kukua kwa mtoto wakati bado yuko tumboni kwa mama yake. Kwa ndo maana mara nyingi mama ambao wana presha kubwa akizaa huwakuta anazaa mtoto kilo 3.5 4. Utakuta mimba miezi 9 anazaa mtoto kilo 2. Lakini uso wake mtoto kama anataka kwenda mjini alivyokomaa. Kwa sababu ule mtoto anakuwa kashatimiza zile tarehe. Lakini kimbaumbau anakutizama macho mtoto alafu kinafika hivi utaogopa. Mtoto anazaliwa huyo kilo 2 lakini macho anakazana, anakutolea macho hivi. Mpaka unajiuliza mtoto mmemfanya nini? Kama hata kukupiga ngumi maana. Kumbe umemtoa kwenye janga. Na mtoto kama ule mara nyingi akitoka 40 tu anaanza kunawiri. Kwa sababu kunje vile vi restrictions zishafanya nini? Zishaondoka. Kwa kwanza mtoto anakuwa anafanya nini? Anasinyaa. Ukuaji wake unakuwa sio mzuri. Ina maana tujue kama kuna wajawazito ambao wana dalili zile za hatari na wenye pressure, haraka waende vituoni ili watoto wasije wakadumaa wakiwa matumboni. Kama atadumaa yule mtoto akija kwetu, tutamwona mtoto anadumaa, kwa sababu ukimdumaa ukimwacha maana yake unaweza kumpoteza. Kwa yule mama pia kuna hatari ya kuja kuzaa mapema kabla ya wakati, tunasema prematurity, watoto vinjiti. Mama ambaye ana pressure mara nyingi wanazaa kwa sababu either tumzalishe pressure itulie, sawa? Tumesema matibabu ya pressure kubwa ni kuzalishwa. Jamani, sio kuchemshiana chemshiana, kunywa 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 kunywa. Dawa namba 1 ya pressure ujauzito ni kuzaa. Kwa sababu chanzo cha pressure tumesema ni nini? Zalio. Tunaweza kutoa kondo kama hatujatoa mtoto? Tulitoe mtoto tumwache ndani? Hawezi, kwa sababu mtoto anaishi kwa sababu ya kondo la nyuma. Ili kondo litoke, mtoto naye afanye nini? Atoke yeye mtoto kwanza, alafu tutoe kondo la nyuma. Mnanielewa? Kwa mama ambaye ana presha kubwa, matibabu yake ambaye anaweza kumuokoa maisha yake ni kuzalishwa. Tunawazalishaje? Kila mama ni tofauti. Hakuna rule kwamba watu wote hawa watafanywa operesheni. Wala hakuna rule kwamba wote watazaa kwa njia zao za kawaida, hata kama huko nyuma washazaa kwa njia za kawaida. Pale ile siku anokujia ule mtoto alivyo na mama alivyo, pale daktari unatoa maamuzi. Kwa hivyo tulipokuwa tukawasomesha madaktari tuliwafahamisha vitu gani na gani na gani waangalie ili waweze kutoa maamuzi, kwa sababu kila mama maamuzi yake ni za kuwa tofauti na mwingine. Anaweza kaingia mama huyu anakukutika kifafa cha mimba, samahani, mfano. Akaingia mama mwingine huyu anakukutika, wote kifafa cha mimba. Huyu tukamzalisha kwa operesheni, huyu akazaa njia ya kawaida. Hiyo inatokea sana tu. Kwa sababu kila mama uzazi wake tofauti na mwingine. Kuna vitu vya kuviangalia vingi. Yule mama ashaye kuzaa mwenyewe.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.